Kuna viongozi ambao wako na matatizo sana na mimi kwa sababu nimesema tujenge manyumba, tuondoe watu kwa slums. Kuna watu wanapiga makelele ati mbona rais anashughulika na kuandikisha wananchi, kila mtu awe na bima ya afya, kwa sababu katika maono yao ama mawazo yao wanafikiria ya kwamba kuna Wakenya wameandikiwa wawe watu maskini. I want to say, for the avoidance of doubt, this country, the Constitution does not envisage a democratic and a poor nation. The Constitution envisages a democratic, wealthy, and prosperous nation. That is what the Constitution says. And so I am asking myself, why we cannot sit together? Why anybody has a problem with us sitting together as a nation? Are you against public participation? Are you against citizens coming together? Are you underestimating the power of citizens of Kenya coming together and discussing the wealth, the prosperity, the development, the future of our country? Or is it that you have no ideas? Or is it that you have no vision for Kenya? If you don't have a vision, millions of Kenya have. Na mimi nasema hapa without fear of any contradiction that we are going to discuss the future of our nation. The Constitution of Kenya envisages a country that is democratic, a country based on the rule of law, a country that believes in human rights. It also envisages a wealthy and a prosperous nation, a developed nation. And that is why Article 43 of our Constitution speaks about decent housing, high standards of health, high quality of education, a country that is economically developed. The Constitution talks about a country that whose development is sustainable. And that is the conversation we are going to have as a nation. It is not going to be a conversation about leaders. It is not going to be a conversation about political parties. It is not a conversation about 2027. It is a conversation about the future of our country and how together we must drive that vision into the future. And we are going to put it in law. Tutaweka ndani ya sheria kwamba Kenya itakuwa ni nchi ambayo itapangiwa maendeleo kisheria. Hatuwezi kuendelea na guesswork for a very long time. Na ndio mnaona watu wengine wanataka tuendelee tu hivi hivi. Wakati tumepanga mambo ya affordable housing, wanapinga. Affordable housing iko katika katiba ya Kenya. Wakati tunapanga mambo ya universal health coverage, iko ndani ya katiba, wengine wanapinga. Wakati tunapanga mambo ya elimu na kuhakikisha kwamba tuko na walimu ya kutosha na mambo yale mengine, wengine wanapinga, hawajui ya kwamba iko ndani ya katiba. Mimi nataka niwaeleze Wakenya, mimi niliamua ya kwamba hii Kenya tutawacha kuwa nchi underdeveloped, tutawacha kuwa nchi maskini. Mimi natazamia, natarajia, napangia Kenya yenye iko na utajiri, Kenya yenye iko na chakula ya kutosha, ajira ya kutosha ya vijana wetu, na kuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Na vile wengine walifanya, sisi na Kenya, we can do it. We can do it together. We must do it together and we shall do it together. Nyinyi mko tayari katika hiyo safari? Mko tayari kwa hiyo safari? Ndio mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu, msichelewe na matusi na ukabila na chuki. Hiyo mnachelewa. Kujeni tupange vile Kenya itakuwa nchi tajiri. That is the nation we must be proud of. Hakuna mtu anaweza kutuambia ati tuwe ni nchi ya demokrasia na tuendelee kuwa nchi maskini. The purpose of democracy, the purpose of the power to choose is so that we can choose wealth over poverty.
Is so that we can choose development over underdevelopment. Is so that we can choose better roads. Is so that we can choose better healthcare. Is so that we can choose water, available water, and we can choose plants that gives us food in our country. That is the purpose. That is the power of democracy. That is the power of being able to choose. And that is what we must do. Ni kweli ama si kweli? Si kila mmoja wetu ana, kwani nyinyi hamwezi kupanga vile hii Kenya inaweza kusonga mbele? Si nimesikia wananchi wengi hapa wanasema mnataka barabara ijengwe. Si mnasema mnataka health ikuwe sawa sawa? Si mmesema mnataka stima? That is vision. Lazima tuandike hiyo na tuweke sheria ya vile barabara itajengwa, sheria vile tutakuwa na stima na vile Kenya itasonga mbele. Otherwise, if we do not have a credible plan agreed by the people of Kenya, if we do not have a plan that is protected by law, we shall continue in guesswork, and that is how we will never move forward. We will continue to be a country that hasn't matched its potential. Na ndio sababu hiyo nawauliza ndugu zangu, tushirikiane. Mambo ya 2027 tutakutana na wale watakuwa huko 2027. For now tupange vile Kenya itakuwa going forward. Nyinyi mko tayari? Kuna wengine wanasema ati hii ni mjadala ama ni discussion ambaye ni wrong timing. There is no time that is right for anybody to stay in poverty. It is always time for us to think how we can be a wealthy, a prosperous, a developed nation. Others have done it, we must do it. Nyinyi mnanielewa? Na msikuwe na wasiwasi, uchaguzi itakuja, uchaguzi itapita. Kenya itakuwa hapa. Kama hatujapanga mambo vizuri, kama hatujaweka mpango ya sawasawa, we will continue in cycles against cycles against cycles. That's why I have said this is not about an administration. This is not about electoral cycles. It's about the future of our nation. Na wacha mimi niwaeleze. Mimi kwa miaka 4 nimekuwa kiongozi wa taifa hii letu la Kenya. Nimeona ya kwamba kweli inawezekana Kenya kuwa a first world country. I have seen it. Kwa sababu tulikuwa na changamoto nyingi, watu walikuwa wanafikiri nchi yetu itazama, lakini nchi yetu haijazama. We have moved forward. Watu walikuwa wanafikiria kwamba housing haitafanyika. Leo housing inaendelea kila sehemu ya Kenya. Masoko inajengwa kila sehemu ya Kenya. Hostels inajengwa kila sehemu ya Kenya. Wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba mambo ya afya, tumeongea miaka mingi, haitawezekana. Leo watu milioni 32 wamejisajili ndani ya SHA. Pesa tumelipa 170 billion Kenya kwa mambo ya matibabu ya Wakenya. Leo ukienda kila sehemu ya Kenya utakuta mtu katika kijiji anasema nimelipiwa na SHA, fulani amelipiwa na SHA, fulani amelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa hapa wakati nimekuwa rais, tulikuwa na deni kubwa ambayo ilikuwa karibu iangaishe taifa letu la Kenya. We have moved kuwa na deni ya bilioni 2. Leo katika National Infrastructure Fund tuko na pesa yetu, sio deni, bilioni $2.8 billion in cash in our coffers today. That tells you that we can transform this nation. Hii nchi inawezekana tubadilishe iwe first world, tuwe ni nchi tajiri. Sio lazima ati watoto wetu waendelee kuhangaika hawana kazi. We can change this country so that the young people of this nation can have jobs. Tunaweza kubadilisha nchi, tufukuze umaskini, ndio tuwe ni nchi tajiri. And that is my vision. That is what I want us to discuss. Tuwe nchi ambayo tunaweza kusonga mbele pamoja. Mimi nawauliza maaskofu wetu waombee taifa letu la Kenya, watuombee tupate umoja. Hiyo mjadala inaanza tarehe 12 mwezi wa 8. Tunaanza that conversation.
Kila mtu mwenye ako na idea, kila mtu mwenye ako na maono, kila mtu mwenye ako na mpango, tukutane so that a good plan gives way to a better plan, and a better plan gives way to the best plan, and then we can move together as a nation. Mnasema tuendelee namna hiyo? Nyinyi watu wa Uasin Gishu mko tayari? Uasin Gishu mko tayari? Mko tayari? Mimi niko tayari sana. Tuendelee mbele. Na sita.